Umeona amekuja na nazi yule nani yule? Kaseja. Anakuja kutuletea ukinyamba sisi. Sisi ukinyamba sisi wetu haupiti. Sasa imejulikana kwamba nani anatumia uchawi, lakini uchawi kwake haujafua dafu. Sasa kapigika na nazi zake. Sasa huo alomtuma nasema nimepiga paka mpaka alomfuga.
Manula ajiandae nini Jumapili?
Manula Manula kwa taarifa alivyocheza na wale watoto walowavizia walevi wale.
Azizi amerudi.
Anakwambia kaumia. Kakwepa dabi hivi blockbuster ya Aziz Ki akidaka na mgawanya mapupu bandama figo na muone. Eti unajua nini? Unajua kule alipocheza Simbilisi kule. Waniulize mimi mhe. Unajua mkoa Mbeya na mkoa Iringa kuwa na mdomo. Kwa Simbilisi ameenda amekutana na mkangafu kanywa kule, mwisho wa siku anakuja kumlinganisha Baleke na Aziz Ki. Jamani, goli lina mita 200, goli lina kilo 200. Sasa tungechana kwenye nyavu sasa hivi tungekuwa naitafuta Morogoro. Hebu acheni kunywa huo wanzuki jamani.
Ndio goli la msimu.
Wewe unasema
Goli la Aziz Ki. Ndio goli la msimu.
Baba, lile goli unajua sisi waga tunasifiwa na marais wengi. Tulipobeba kombe la Golden Leaf, tuliona posti ya Putin kule. Alisema Yanga thank you, thank you kwa kubeba Golden Leaf. Kwa muda huu tukiingia kwenye mitandao tutamuona Putin akilipongeza goli la Aziz Ki. Nimekwambia wale walevi wanzuki wameshakunywa wanzuki, wamekunywa kangaa. Na ndio maana wameropoka. Tukawaonyeshe kazi. Jumapili, naombeni waandishi wa habari, njooni kwa wingi siku ya Jumapili, twende tukawaonyeshe kazi wale watoto.
Jumapili.
Nasema wana Yanga wote siku ya Jumapili, vaeni jezi, vaeni ndoo, vaeni pipa, vaeni kikapu, tunakwenda kujaza magoli kwenye pipa.
Unaambiaje sasa Onyango ame nini kule backline kule?
Babu Onyango.
Na Mayele pale.
Sasa Babu Onyango, mimi nakwenda kumuuliza kauli moja tu. Ana miaka mingapi? Mimi kama nilivyokueleza, siku ya Jumapili tunakwenda, kuna kofi moja zinaitwa kuwambwa.